No, why you? Yeah. I see a calling in you. You know this man? Eh? Am I just done? I see a calling in this man. Are you hearing me? I see a calling.
Mimi hapa.
Nimesema I see a calling in this man.
Dadi, mchumba wa Vicy ambaye
Mchumba nini? Vicy yuko wapi hapa?
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu wa babangu Nabii Sanga ambaye yeye ameliangalia neno lake na wala kuangalia ujinga wangu.
Rudia tena hapo.
Mungu wa babangu Nabii Sanga ameliangalia neno lake wala kuangalia ujinga wangu.
Clap again to Jesus. Anakoti neno la babake kwamba Mungu anataka kufanya kitu, angalie ujinga wako, aliangalia neno lake. Ehe, continue.
Na kumbuka dadi aliniruhusu kwenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikawa nimekaa nyumbani, kurudi huku nikasema mimi kule siendi, kwanza washaniuziuzi. Kukaa nyumbani nako mama akaniuzi, nikasema sasa hapa nitafute pa kuondokea. Katoa utafuta pa kuondokea, nikakutana na huyu hapa. Tena kukutana naye nikasema sasa hapa nishakosea. Nafanyaje? Nimekaa nikasema hapana. Dada aliniambia tunapokosea tukimbie. Hatumkimbii Mungu bali tunamkimbilia. Nikarudi tena kwa dadi.
Amesema baba alisema unapokosea hatumkimbii Mungu, tunamkimbilia Mungu. Anasema na hali niliyokuwa nayo nikamkimbilia Mungu. Eh?
Nikaja kwa dadi nikasema sasa dadi. Nikafika hapa nikaa nimekaa nikaa namwangalia sasa sijui itakuwaje. Lakini nimefika namwambia dadi nimekosea, namuona anacheka. Nikasema huyu ni baba wa tofauti. Babangu wa nyumbani hakucheka, alikasirika, lakini yeye ndo alicheka. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Nikamwambia don't do anything concerning this pregnant, yeah? Si nikwambia hicho kitu?
Ndio dadi.
Nisema ni don't do what?
Usifanye.
Anything, sawa? Eh? God is watching you.
Ndio dadi.
Umeelewa?
Ndio.
Si nisema hicho kitu eh?
Ulisema.
Sikukwambia siku ile pale.
Uliniambia.
Nikamwambia don't do anything. God will umeshakuwa delivered na Mungu anaonyesha mkono wake. Unakumbuka nikwambia pale?
Ndio dadi.
Saizi huyu ni nani? Yaani mume wako nini?
Tarajiwa.
Eh? Kwao umejulikana?
Ndio.
Yaani anasema kwa mara ya kwanza nimeenda kupika ukweni na brochure nimekuwa nayo. Yes, yes.
akaniambia mama, nimeitwa ukweni kabla hawajaja kutoa mahali. Wanataka nikapike, lakini baba yangu alituambia anajua kupika sana. Leo hata ubili tutapika naye hapa. Akachukua brochure akaondoka nazo huko. Amepika amemaliza, akamwambia Mungu, nishapika na babangu, habari ya raza na testi na kuachia wewe Mungu. Walikula kile chakula walisaza.
Clap your hand to Jesus. I see in this man, I see a calling in this man. Naona wito na ana hofu ya Mungu sana. Kwa hiyo continue to do your work. You are working now. Sasa unafanya kazi, si ndivyo eh? You are working now.
Yes.
By time will come, you will testify Jesus, you and your wife.
Amen. Amen. Thank you.
You will testify Jesus.
Amen.
You will testify Jesus.
Amen. Amen.
You and your fiancé will testify what?
Jesus.
Jesus. This is what I see.
Amen.
Done. See now. Everything is well now. Anasema Mungu baba yangu hakuangalia ujinga wangu, ameangalia neno. Now you believe, eh? When the prophet is preach, eh? When what? Prophet preach. Clap again to Jesus.
Na siku ya ujumbe wangu wataupata. I love you. You're welcome. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Bye, my daughter. Clap your hand to Jesus. Mtoto wa kweli analiishi neno la baba. Anasema nilipokosea nikakumbuka baba yangu anifundisha kwamba nikikosea sipaswi kumkimbia Mungu, napaswa kumkimbilia Mungu. Nikamkimbilia baba. Nilipofika sikutegemea kumuona baba akifurahi. Baba yangu wa mwili wa damu na nyama alikasirika, lakini Prophet Sanga alitabasamu. Praise God, hallelujah. Clap a hand to Jesus. Clap a hand to everlasting Father. Clap a hand to the King of Glory. Clap a hand to the mighty warrior. Clap a hands, clap a hands. Clap a hands to Redeemer. Clap a hands, clap a hands.